Basi nipende kuwakaribisha wote ambao mmeweza kuhudhuria kabisa katika kipindi hiki ambacho kimekuwa ni mwendelezo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukijifunza nayo, na nipende kushukuru tu kwa upepo huu, maana tunazidi kufurahia Sabato kwa sababu unaonyesha namna gani Mungu ni muumbaji wa haya yote. Kwa hiyo endelea kubarikiwa na huu upepo mkali wa ajabu wa aina yake, lakini ni mzuri kwa sababu ni afya pia. Basi nipende kuwakaribisha hata wale ambao tunaendelea katika vipindi hivi katika sehemu mbalimbali ambazo wanazokuwa wakiwa majumbani kwao, wengine wakiwa katika magari yao, wengine wakiwa katika biashara zao, na wengine wakiwa katika majumba yao, wamekaa wametulia wakisikiliza neno hili la Mungu. Wote nipende kuwakaribisha tunapoendelea na kujifunza na somo letu la asubuhi ya leo kuelekea mchana linasema kwamba lazima dhambi ikome katika maisha yetu. Hilo ndilo somo. Lazima dhambi ikome katika nini? Maisha yetu. Hilo ndilo somo ambalo tunaenda kuliangalia siku ya leo ili tuweze kuyatenda yote chini ya utukufu wa Mungu. Basi kitabu ni cha Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tuanzie mstari wa 4. Aya, asante. Basi twende hapo, inasemaje?
Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi ndiyo afanya nini?
afanya uasi, Uasi.
Uasi, ndiyo.
Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni nini?
Uasi.
Haya, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema kuna neno transgression of the law, yaani maana yake dhambi ni uasi wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo kumbe dhambi ni uasi wa sheria. Sasa somo linasema lazima dhambi ikome katika maisha yetu. Na sheria maana yake ni nini? Hebu twende kitabu cha Yohana 14:15. Yohana, twende taratibu tutaelewa haya. Yohana 14:15, kuna kitu tutakipata hapo alafu tutageuza hilo fungu kwa upande wa pili. Yohana 14:15 anasemaje?
Msinipenda
Mkinipenda ndiyo
mtazishika amri zangu.
mtazishika amri zangu. Amri hizi ni nini? Tunataka tujue amri. Amri ni kitu gani hiki? Hebu igeuze 14, 15 14. Maana tumesoma 14 15. Hapo hapo Yohana 15:14 inasemaje?
Siwaiti tena watumwa.
Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu,
Mkitenda
mkitenda niwaamuruyo. Kumbe sisi tutakuwa tu marafiki za Yesu kama tukitenda yale yanayotufanya nini? Aha, kwa hiyo sheria maana yake ni maagizo, si ndio? Yaani maana yake anatuagiza mambo fulani kutenda. Kwa hiyo kama tukiyatenda hayo, basi tumekuwa rafiki zake na nani? Na Mungu. Hivi tunaelewana? Sasa naomba twende taratibu kwa sababu tunajua kwamba dhambi, hamna kitu ambacho Mungu anakichukia kama dhambi katika maisha yetu. Kitabu ni cha Warumi 6:6-33, anasemaje? Warumi, wote tufike hapo. Wote tumefika Warumi?
Ndio.
Warumi 6 fungu la mwisho kabisa 23, anasemaje?
Kwa maana
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ehe.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Bali karama ya Mungu ni nini?
Uzima wa milele.
Katika nani?
Katika Kristo Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ehe. Bali karama ya Mungu ni nini?
Uzima wa milele.
Sasa mimi niwaulize swali. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, tena anasema bali, anasema katika fungu lile la pati inayomalizia hapo, anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Maana yake kwamba katika Kristo Yesu kuna uzima wa nini?
Milele.
Sasa hebu Yaani ili mtu asitende dhambi, maana yake lazima awe na nini? Awe na Yesu Kristo ndani yake, si ndio? Yote awe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kumfahamu Yesu Kristo, si ndio? Maana yake mtu akiwa na Yesu, maana yake huyu mtu lazima dhambi itakoma katika maisha yake, si ndio? Sasa mimi niwaulize swali. Kwa nini sasa tunaamini kwamba tuna Yesu lakini tunakataa kwamba dhambi fulani zinatushinda? Haya, nisikilize vizuri, sikiliza vizuri. Yaani ni kwamba tunaamini tukiwa na Yesu, maana yake dhambi zitakoma katika maisha yetu, si ndio? Sasa kwa nini tunaamini tunaye Yesu? Kwa nini sasa kuna mambo tunagoma kuyafanya eti tunayashindwa? Yaani maana yake kwamba Kristo tunayemwamini hawezi, si ndio maana yake? Sasa naomba unisikize vizuri, maana leo ndipo tupo katika ulimwengu huo. Kumbuka, Wayahudi walimkataa nani? Yesu Kristo, wakijidai wanashika amri za nani? Sawa? Lakini ulimwengu wetu leo unajidai una Yesu Kristo, lakini unakataa maelekezo ya nani? Sasa angalieni shetani alivyogeuza hiki kitu. Yaani leo watu wanasema nina Yesu, lakini maelekezo ya Yesu hayatendi. Lakini akiwa na kichaka cha kuficha madhaifu yake. Andaa kitabu cha Pambano Kuu, kiandae, maana tutapita humo. Kiandae tu, kiweke mezani hapo, maana naona vipo vingi kiasi. Hebu nyosheni wote mlio na kitabu cha Pambano Kuu. Nyosha mkono kama kuna kitabu cha Pambano Kuu mahali ulipo. Nataka nijue. Naona pale, naona pale, naona pale, naona pale, naona hapa. Sasa andaa kitabu cha Pambano Kuu, tutaenda kujifunza mambo kadha wa kadha hapo. Sasa kwa nini tuna Yesu alafu tushindwe kuishi maelekezo ya Yesu? Ni kwamba tunamfanya Yesu kuwa hawezi. Maana yake tayari tumedanganywa na nani? Na shetani. Na leo ulimwengu wa leo ukimwambia mtu hatuna yeye, hebu tuende kitabu cha Ufunuo. Sasa hapa ndio utaanza kuelewa sasa, kumbe Biblia ina maana kutuambia kwamba sisi hatuna Yesu. Kitabu cha Ufunuo, tunaenda Ufunuo ngapi? Maana kuna watu wa Mungu ukitaja tu kitabu anajua mhubiri anaelekea mahali fulani, si ndio? Mbarikiwe kwa hicho kitu. Tunaenda kuangalia kwamba jinsi tulivyo uchi hatuna Yesu. Tunaenda Ufunuo ngapi? Ufunuo 3, mbarikiwe. Ufunuo 3 tunaenda katika mstari wa ngapi? Tunaenda ujumbe wa Laodikia. Twende tukaangalie kwamba namna gani hatuna Yesu. Wote tumefika Ufunuo. Ufunuo 3, anza mstari. Hapo ndio mstari ujumbe wa malaika yule ujumbe kwa Laodikia unaanza, si ndio? Hebu tuanze hapo 14, anasemaje? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, Haya ndiyo anenayo yeye aliye nani?
Aliye
Shahidi aliye namna gani?
mwaminifu na wa kweli.
Sasa tulia, huyu shahidi hadanganyi. Mnamjua huyu shahidi aliye mwaminifu na wa kweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Haya, twende. Mwanzo wa kuumba kwa nani? Kwa Mungu. 15 anasemaje?
Nayajua matendo yako,
Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi. Jamani, tusomeni kama kweli tuna Yesu Kristo. 15 anasemaje?
Nayajua matendo
Nayajua matendo yako,
ya kuwa u baridi,
ya kuwa hu baridi, wala hu moto,
Ingekuwa heri kama ungekuwa
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, Basi kwa sababu ndio una uvuguvugu, wala hu baridi ndio, wala wa moto ndio, nitakutapika utoke katika nini? Kinywa changu, kwa kuwa mimi ni nani? Nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, ndio. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, moja hiyo, mbili, na mwenye mashaka, tatu, na maskini, nne, Sifa za watu wa kanisa la Laodikia. Na kanisa la Laodikia tunasema ndio kanisa la ngapi? Si la saba, si ndio? Yaani maana yake tunazungumzia mwishoni. Sasa hapa kuna kanisa ambalo lina sifa hizi, kwamba anaambiwa hapa kwamba nawe kwanza unasema umejitalisha, nina vitu, nina kila kitu. Sasa nikwambie, hizi sifa zinatulenga leo, na hizi sifa ni Mungu hazipendi. Sasa sikiliza, zinatulenga lakini Mungu afanye nini? Anasema tunajidai kwamba tu matajiri. Unajua kwamba leo huwa tunatembea tunasema sisi kwanza tuna Biblia, tuna roho ya unabii. Kwa hiyo ni matajiri na vitabu vingi tunavyo vya roho ya unabii, si ndio? Tunatembea, tunatamba. Lakini sikiliza tena, anasema hatuhitaji kitu. Yaani maana yake leo huwa inafikia hatua hata kumhubiri mtu anayejua kweli huwa ni changamoto. Yaani sawa leo kumhubiria msabato. Yaani wasabato wengi hawahitaji kujua nuru nyingine ambayo hata kama hana. Sasa mtu anaweza kuuliza, wewe je, wewe ni nani? Msabato pia. Mwadventista msabato. Lakini nenda sakamhubirie huyu msabato, hataki kupata kitu kingine ambacho hana, maana anasema ninayo mimi, sitaki kingine. Sasa hii sifa Mungu anaenda kutueleza tuachane nayo, sio tuelewana? Yaani maana yake ukiendelea kubaki huko hautaokolewa. Sasa anasema hivi kwamba unajidai ni tajiri, tena huhitaji kitu chochote. Mimi sihitaji kufundishwa, yote tunayajua, mbona tulihubiriwa tokea zamani. Hahitaji kitu. Sikiliza, anasema 17 tena anasema kwamba haujui kwamba wewe ni mnyonge na mwenye mashaka. Tena anasema maskini. Maskini maana yake tunaelewa hapa, yaani ni maskini. Si mnakumbuka ule heri maskini wa roho? Yaani wapendwa, sisi tuna uhitaji, tunamhitaji Mungu zaidi. Tena anasema mwisho, anasema na kipofu. Kipofu ni mtu ambaye afanya nini?
Aone.
Lakini kumbuka yeye huko anajidai anafanya nini? Anaona. Lakini Yesu anamwambia wewe ni kipofu, hauoni. Tena anamwambia hapa uchi. Maana ya uchi tulisema nini? Hauna Yesu. Uchi, kwani nini kinaficha uchi?
Nguo.
Nguo, mavazi, si ndio? Mavazi yanasimamia nini?
Yesu.
Tabia. Tabia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Maana yake unaposikia kwamba tuko uchi, maana yake hatuna nani?
Yesu.
Sasa unisikilize hapa. Hatuna Yesu. Kwa nini hatuna Yesu? Ndiyo maana inafikia kipindi tunasema kwamba mimi siwezi kuacha kitu fulani, kwa sababu umekubali kutokuwa na Yesu, na ndiyo maana Yesu uliye naye hawezi kukusaidia kushinda hicho kitu. Na ndiyo maana sasa somo linasemaje? Somo linasemaje? Lazima dhambi kweli ikome katika maisha, ndipo tutafanya nini?
Yetu.
Tutaokolewa, vinginevyo hatutaokolewa. Sasa hebu twende tupite majaribu ambayo Yesu aliyapita. Haya ni kuonyesha sasa wengi leo tunaenda kudanganywa vile vile kama shetani alivyotaka kumdanganya Yesu, lakini akashindwa. Kitabu gani kinazungumzia madanganyo haya? Kitabu cha, hebu twende Mathayo. Mimi naomba twende Mathayo, sawa? Mathayo 4. Mathayo 4 mstari wa 3 anasemaje?
Mjaribu akamjia,
Mjaribu akamjia akamwambia, ndio akamwambiaje?
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba
Ehe. Amuru kwamba mawe haya yawe nini?
mikate.
Alafu fanye nini?
Naye akajibu,
Yesu naye akajibu akasemaje?
imeandikwa, mtu haishi kwa mkate,
Ehe. Mtu hataishi kwa mkate tu. Ehe.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Sasa naombeni mtulie. Ili jaribu naombeni tusikilize upana wake. Jaribu la kwanza mnaelewa lilikuwa linahusu nini? Nani mwenye hekima aweze kutuambia hapa? Jaribu la kwanza lilikuwa linahusu nini? Maana yake lilikuwa linahusu nini? Amina. Chakula.
Yaani ilikuwa inahusu ulaji. Nataka nikwambie, nenda kokote kule, yaani shetani ili jaribu lazima aende nalo mpaka Yesu anakuja. Kumbuka alianza kwa nani? Kwa Hawa, mwanadamu wa kwanza kabisa huko, Adamu na Hawa. Alianza kwa nini?
Chakula.
Ambacho Mungu alimkataza yeye asile, yeye akafanya nini?
Akala.
Haya, akaja kwa Adamu wa pili. Mnamjua Adamu wa pili ni nani? Yesu Kristo. Sasa kwa Adamu wa pili akaanza naye kwa nini?
Mkate.
Akaanza naye kwa chakula. Nataka nikwambie, mwana masalia au masalio wa mwisho anaenda na yeye kujaribiwa kwa nini?
Chakula.
Kwa chakula. Yaani hapa uende wapi uzunguke, shetani atakujaribu kwa chakula. Maana hili jaribu amelitumia tokea wapi?
Mwanzo.
Tokea mwanzo. Kwa hiyo kama kweli lazima unataka kuokolewa, lazima ukajaribiwe hapa. Yaani shetani lazima akujaribu. Uchu wa nini?
Chakula.
Haya, twende kitabu cha Pambano Kuu, fungua sura ya 32. Maana fungua, mmefika wote sura ya 32. Haya, sasa tunaenda kusoma 431, yaani nenda 431 mstari wa 4 kutoka juu, mstari wa 4 kutoka juu. Maana yake hapo aya yake ilianzia huku, ila wewe soma mstari wa 4 inaanza na neno
Huwajaribu.
hapo hapo. Mmefika wote?
Ndio.
Haya, naomba msome wote hapo.
Kuwajaribu watu katika kuendekeza uchu
Anasema huwajaribu watu katika kuendekeza nini?
Uchu.
Uchu wa chakula,
au kwa mambo ya
au kwa mambo ya kujifurahisha,
na hiyo kupoozesha fahamu zao
na hivyo kupozesha nini?
kiasi kwamba wanashindwa
Ehe, kiasi kwamba wanashindwa kufanya nini?
kupambanua mambo muhimu sana
Mambo muhimu sana ambayo,
ambao wanapaswa kabisa kuyafahamu.
tulia, mmeona hicho kitu? Kumbuka sura inasema tu nini? Madanganyo ya nani? Lakini ameanza na nini? Mmeona na hilo jaribu la alilomdanganya Hawa. Mmeona jaribu chakula, akili. Sasa utashangaa, mwalimu, kwa nini unakazania sana chakula? Lazima hapa nipakazanie kwa sababu kuna kiini cha ufahamu. Na ndipo shetani alijua nikimbana hapa Yesu nitamuharibu fahamu. Nikimuharibu tu fahamu, maana yake nimemaliza. Maana si amemjaribu kwamba anamjaribu tu. Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa, mnaona ile neno tu, yaani maana yake tu ni kwamba sawa, mkate atakula pia, ila sio mkate tu ndio unamfanya afanye nini? Aishi. Haya, twende taratibu. Ukurasa sasa, twende Kiingereza. Kiingereza nazungumzia tule tunamba tudogo tudogo twa chini pale kwenye Pambano Kuu tumeandikiwa mkato, sawa? Twende ukurasa wa 621. 621. Ukurasa gani tumesema?
621.
Haya, wote tumefika hapo.
Ndio.
621, yaani vile vikurasa vidogo vidogo.
Tumefika.
Wote mmefika?
Ndio.
Haya, 621 aya ya 4. Aya ya 4, yaani maana yake ni aya hapo ya mwisho mwisho hapo, inaanza wakati wa taabu. Mmeona? Mmefika wote?
Ndio.
Haya, anza kusoma hapo.
Wakati wa taabu na uchungu
Wakati wa taabu na uchungu ndio ulio mbele yetu,
ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo
unahitaji imani ambayo
inaweza kustahimili
inaweza. Sikilizeni sasa kwanza, tunahesabu haya maneno. Anasema cha kwanza inaweza kustahimili nini?
uchovu,
Uchovu. Cha kwanza, ndugu yangu, kama hujajiandaa kuchoka, utaenda kushindwa na hii safari. Sikiliza kitu cha pili. Kitu cha pili anasemaje?
kuchelewa.
Yaani kama imani yako haijajiandaa kuchelewa. Unajua wakati mwingine shetani anatuonyesha kama kwamba Yesu amechelewa hata kurudi.
Umeona? Lakini sio hivyo tu. Kuna wakati fulani unaomba lakini unahisi maombi yako hayafanye nini? Yaani unahisi kama maombi yako hayajibiwi. Yaani ambao hawajajiandaa kuchelewa. Ibrahimu alisubiri, unafikiri ahadi siku mbili? Hamna. Wana wa Israeli wamelia Misri, walikuwa wanamlilia Mungu, lakini sio kwamba Mungu alikuwa hasikii. No. Wanafundishwa, yani imekuwa ndio njia ambayo Mungu anatufundisha uvumilivu. Maana yake anawaandaa ili wakaje kuvumilia hata mbele ya nini? Ya safari. Kwa hiyo imani ambayo haijajiandaa kuchelewa. Jambo la tatu, njaa. Naomba hapo sasa tuwe makini. Anasema imani ambayo haijavumilia njaa. Tunaweza tusielewe, lakini tumuombe Mungu ili tuelewe. Njaa wapendwa, kama hatujafanyia mazoezi ya kufunga na kuomba, hatujazoelea vitu hivi. Anasemaje? Endelea sasa hapo. Endelea sasa uone anachosema.
Imani ambayo
Imani ambayo haitaweza kufanya nini?
Kuzimia
Katika kujaribiwa vikali. Yaani maana yake imani inayohitajika ni ile ambayo imezoelea cha kwanza nini? Uchovu. Cha pili nini? Kuchelewa. Cha tatu nini? Njaa. Imani ambayo hata ikijaribiwa haitazimia. Utajaribiwa. Umeenda nyumbani unakuta vyakula ndio wanapika hivyo hivyo tu ambavyo umefundishwa leo usitumie. Sasa na wewe kwa sababu unaogopa kushinda njaa hata usiku mmoja, hata siku moja, basi kwa sababu ya hilo jaribu sasa, mimi sasa nitafanya nini? Nitakula nini? Imani ambayo haijazoea nini? Njaa. Kwa hiyo wale watakaoshinda ni wale ambao wameanza kuzoea kuchelewa, wameanza kuzoea njaa, wameanza kuzoea ugumu huu wanaopitia, lakini wanajipa moyo kwamba aliyetutangulia yote haya alifanya nini? Aliyashinda. Yesu kufunga siku 40 mchana na usiku, alikuwa anatupa fundisho la kukana kitu kinaitwa uchu wa chakula. Yaani ukija kuulizwa kwa nini Yesu alifunga siku 40, Yesu alikuwa anakata kitu kinachoitwa appetite, tamaa ya chakula isije ikamuongoza. Yaani chakula kinaweza kikakuongoza ukafanya yote ambayo kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo Yesu alikuwa anavunja hicho kitu, na ndiyo maana akafunga siku 40 mchana na usiku bila kufanya nini? Kula. Sasa wakati amefunga ndipo mjaribu anapofanya nini? Anamjia. Kwa hiyo wakati huo huo wa shida ndipo mjaribu anafanya nini? Anakuijia wakati umechoka, unahisi kuchoka, hapo ndipo mjaribu anakuja. Kwa hiyo usikate tamaa, hapo ndipo tunaenda kujaribiwa. Kwa hiyo wakati umekosa kabisa cha kutegemea nyumbani, wanakwambia sasa leo tuone huyo Mungu wako unayemwabudu atafanya nini. Hatukupi chakula chochote, haupewi kweli. Nataka nikwambie usikate nini? Tamaa. Fanya matengenezo, songa mbele ya safari. Kuna watu wanadanganywa leo, ukifanya matengenezo utaharibika, yani utakuwa sijui utaharibika, mara utakuwa sijui mtu gani. Yani wanatishwa, wanatishwa, wanaacha. Nikutana na mtu mmoja anasema, hey, unafanya matengenezo. Hey, kuna mtu mmoja alifanya matengenezo akaacha kula vyakula hivyo, vyakula vya nyama, akaacha vyakula si vya nini. Yani alikondeana mpaka akawa. Mnaona hivyo vitisho? Kwa hiyo sasa vikiingia akilini, na roho ya unabii inasema magonjwa mengi tunayoumwa ni kwa sababu ya imagination. Tunaelewa maana ya imagination? Yaani mengi huwa anafikiria, unafikiria. Najihisi kuumwa kichwa, unakata tamaa, kweli utaumwa kichwa. Lakini ukiwa tuna imani, ni kwa sababu sijanywa maji, naenda kunywa maji. Unakunywa glasi mbili tatu za maji, unajisikia vizuri. Ila ukiendekeza zaidi unajikuta unaumwa. Si mnasoma akili huwa na yenyewe unaicondition mwenyewe. Yaani akili unaweza ukaicondition mwenyewe ikafata kile ambacho unakifikiria. Kwa hiyo hapo usikate tamaa, Jaribu la kwanza kabisa Yesu amekutana nalo ilikuwa ni chakula. Twende jaribu la pili. Turudi Mathayo hapo tulipokuwa tunasoma. Mathayo hiyo hiyo 4. Mathayo 4. Tuanze mstari wa ngapi? Wa 5. Mathayo 4 mstari wa 5. Jaribu la pili. Haya tusome, tumefika wote hapo?
Ndio.
Haya, anasemaje mstari wa 5?
Kisha Ibilisi
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka wapi?
mjini,
Mji mtakatifu,
akamweka juu,
Akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamwambia,
Akamwambiaje?
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
jitupe chini,
jitupe chini. Kwa nini?
kwa maana
Ehe,
atakuagizia malaika
Atakuagizia malaika,
na mikononi mwao watakuchukua, usije
Ehe, usije ukafanya nini? Ukajikwaa.
mguu wako
Yesu akamwambiaje? Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
Usijaribu Bwana Mungu wako.
Tulia. Hivi mnaona Yesu alivyokuwa anamjibu shetani? Sikiliza, hivi mnajua hii dhambi ilikuwa inahusu nini? Kuna kitu kinaitwa presumptuous sin. Waingereza wanasema hivyo. Presumptuous sin ni dhambi ambazo unatenda ili hali unajua nini? Ni dhambi. Yaani anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yaani ni kweli anajua yeye ni mwana wa Mungu, lakini anataka tu amjaribu. Anajua hilo, lakini aendelee kutenda nini? Kosa. Mmeona hicho kitu? Maana yake anamtilia mashaka, yaani amjengee mashaka, kutilia mashaka, atende dhambi hii ya kujua kabisa kwamba ndiye. Sasa kama ndiye, kuna haja gani ya kuwa na mashaka? Na leo wengi tumeingizwa katika hayo maswala. Shetani ametuingiza huko. Cha kwanza, leo anatumia hiki. Kumbuka haya majaribu anacheza nayo kule kule kwa Adamu na nani? Na Hawa. Yaani hayo hayo ameyatoa leo, ameambia tu ubunifu wake wa namna fulani. Maana yake hapa Yesu anajengewa mashaka, kumtilia mashaka Mungu. Kumbuka shetani alianza kumwambia Hawa kwamba Mungu najua, anajua siku mkila hili tunda mtafanya nini? Mtafumbuliwa akili, mtafanana na yeye, tena mtajua mema na mabaya. Yaani maana yake Mungu hatamani muwe kama nani? Kama yeye. Aha. Hawa akaona kama mbona kweli ina saundi. Rafiki, nataka nikwambie, unapoingia tu kwenye mjadala na shetani umetengeneza yaani uwanja wa kushindwa. Yaani ukimruhusu tumwanze kujadiliana, Hawa alichotakiwa ni kwamba yaani kashagusa mahali ambapo Mungu amekataza, kulikuwa hamna mjadala. Yaani ilikuwa tu ni kwamba imeandikwa hivi, full stop, sio mjadala mwingine. Sasa Hawa akaruhusu mjadala, shetani kuendelea kufanya nini? Kumdanganya danganya. Hawa naye akatega sikio. Kwa hiyo shetani akaendelea kufanya mengi zaidi, akashika. Akamwambia, ona, mbona mimi sijadhurika? Ndiyo, na wanaendelea zaidi, akala na kula. Kwa hiyo Hawa yeye akaona, mbona hamna shida? Hawa akapata ujasiri na yeye wa kwenda kuchukua nini? Maagizo Mungu aliyoyatoa yakakanyagwa wapi? Leo watu tunajua kabisa kufanya kitu fulani ni dhambi, lakini mtu anafanya, anajua kabisa kuvaa nguo fupi ni dhambi, lakini bado anavaa tu nguo nini?
Fupi.
Hii ndiyo inaitwa dhambi ya kutenda huku unajua ni dhambi, lakini unaendelea kutenda nini?
Dhambi.
Hivi tunaelewana? Mtu anajua kabisa kusuka ni dhambi, lakini anaendelea tu kusuka, ila anajua ukimuuliza, wewe unajua kusuka ni dhambi? Anasema najua, lakini Mungu atusaidie tu. Wapendwa, utaangamia. Mtu anajua kabisa kwamba kufanya jambo fulani ni dhambi, lakini bado anaendelea tu kufanya nini? Kutenda. Ndiyo dhambi ya Daudi aliyoililia sana. Dhambi ya Daudi ambayo alililia kusamehewa ni hii, kutenda. Maana Daudi alikuwa ni mfalme, na sio hivyo tu, ametembea na Mungu siku zote huko nyuma, lakini Daudi anaamua kufanya Lakini Daudi anaenda kumchukua. Ilikuwa ni dhambi ya kujua, alafu unaendelea kufanya nini?
Dhambi.
Yaani kama leo mtu ukimuuliza kwani kuzini ni dhambi sio dhambi, anakuambia kabisa ni dhambi, lakini kwa nini unazini? Na hamna dhambi mbaya wapendwa itakayotufanya tuangamie kama ya kutenda huku unajua kabisa ni kosa unalolifanya. Haya, twende dhambi ya tatu ambalo lilikuwa ni danganyo tokea mwanzo na anaenda kulitumia. Kwanza kabla ya hapo kwenye hiyo dhambi ya pili. Haya, twende ya tatu, tutarudi kidogo kukazia kitu fulani. Twende ya tatu, ya tatu tunaanza wapi? Anza fungu la 8, anza fungu la 8, anasemaje? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka wapi? Mpaka mlima mrefu mno. Akamwonyesha nini? Akamwonyesha miliki zote za nini? Za ulimwengu. Akamwambiaje? Na fahari yake akamwambiaje? Akamwambia haya yote nitafanya nini? Nitakupa ukifanya nini? Yesu akamwambiaje? Ndiyo, umwabudu yeye nani? Peke yake. Sasa tulieni. Jamani, mnaona hili danganyo? Shetani alianza nalo tokea mwanzo. Alimwambia kabisa Hawa, anamkazia kabisa Mungu amewaficha. Yaani kuna kunyanyuliwa fulani, kufanywa na wewe kuwa, yaani maana yake kuwa zaidi au kama Mungu. Mkumbuke ilikuwa ni tabia ya nani? Shetani mwenyewe. Mnaijua hiyo? Shetani si mnajua alianza kutamani nafasi ya nani? Kama mnakumbuka. Alitamani nafasi ya Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa sawa na nani? Na Mungu, si ndio? Maana Mungu alimpatia hayo mamlaka, si ndio? Ya kuwa sawa na nani? Na yeye. Shetani na yeye huyu akiwa Lucifer. Lucifer na yeye akatamani kuwa kama nani? Kama Yesu. Na kumbuka ukitamani kuwa kama Yesu, maana yake umetamani kuwa kama nani? Kuwa kama Mungu. Maana yake shetani alitamani kuwa kama Mungu. Umeona hicho kitu? Sasa ndio akawapandikizia hawa wanadamu wa kwanza. Sasa na leo ameanzisha biashara hiyo hiyo kwamba anasema ukinisujudia kidogo tu nitakupa miliki yote ya nini? Ya ulimwengu. Sasa naombeni wapendwa tusikilize. Shetani ndiyo biashara anayoifanya leo. Anatufungamanisha huku kwenye kutupa fahari. Leo wapendwa, kila mtu anatamani afanye kitu ili aonekane amefanya. Yaani ile kwamba hamna mtu anayetaka kuwa mdogo. Yaani ni dhambi kubwa sana. Hivi mnajua miongoni mwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatamani tamani ukubwa. Umeona? Na ndio maana hata kwenye masuala ya uongozi kuna wanafunzi walitamani, wanamwambia Yesu, nadhani alikuwa ni Yakobo na Yohana, Walikuwa wanamwambia Yesu kwamba Yesu ukiwa siku mfalme, yule mzazi wao akamwambia kwamba utamweka mwanangu mkono wa kushoto, mwingine utamweka mkono wa nini? Yaani maana yake Yesu kama akiwa mtawala basi, yani kama leo tuchukulie leo kwamba Yesu angekuwa rais, maana yake asa amfanye Yohana labda awe waziri mkuu. Yaani madaraka. Na shetani ndio anataka kutufanya, hataki tunyenyekee. Ndio maana leo hata mtu hata kama hajui kweli, hataki kushuka. Yaani mtu hata kama umemletea nuru unamwambia kwamba hii ni nuru ya matengenezo ya afya, Mungu ameitoa, kwa sababu anajiona ana elimu, labda amesoma sana mpaka chuo kikuu, hataki hata kuamini. Anakwambia wewe umeishia la saba, utaniambia nini? Hatupendi kushuka. Yaani hiyo ni dhambi mbaya sana. Wakati kumbe ilikuwa ni wakati wa kunyenyekea. Hata kama nuru ameileta mtoto mdogo, nyenyekea kwamba umsikilize, wewe umeitoa wapi? Kwa sababu Mungu anaweza akatumia hata watoto wadogo akakuletea nini? Nuru. Sasa leo kuna kunyanyuliwa. Naomba sasa tuangalie shetani mpango wake ni kutushikilia mpaka kazi imefungwa bila kutubu. Funua kitabu cha Pambano Kuu.
Turudi pale pale Pambano Kuu, sura ya 32 hiyo, ukurasa wa Kiswahili 430. Ukurasa wa Kiswahili huo 430. Sasa anza kusoma hapo tu mwanzo kabisa, inaanza pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Kumbuka pambano kuu ni kati ya nani na nani? Kristo na Shetani. Haya, anza kusoma hapo. Wote tumefika hapo. Pambano Kuu sura ya 32 aya ya kwanza tu hapo. Wote tumefika? Anza kusoma hapo, anasemaje?
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani,
ambalo linaendelea kwa karibu
ambalo linaendelea kwa karibu miaka mingapi?
miaka 6,000.
Miaka 6,000 sasa. Kumbuka hii dunia yetu haijamaliza miaka mingapi? 6,000. Hilo tunalijua. Kwa hiyo achana na sayansi za uongo za wanasayansi wanatuambia fuvu la kwanza liligunduliwa karibu miaka, Mwalimu Francis nadhani anafahamu hicho kitu, si ndio? Miaka mamilioni. Yaani ndio wanatuambia hivyo, yaani maana yake fuvu la kwanza miaka ile ukisoma wapendwa ni mingi kweli, wakati kumbe hata dunia haikuwepo. Biblia ndio inatuelekeza sasa dunia hii haijazidi miaka mingapi? 6,000. Hivi tunaelewana? Kwa hiyo hiyo mnayosoma huko madarasani, someni tu ili muielewe, ili mkawafundishe, maana msipoielewa hamtawafundisha watu, si ndio? Kwa hiyo isomeni muielewe wanachokielekeza, alafu sasa muelekeze kwa Mungu kwamba kumbe hawa wanatuambia ni miaka hii, lakini miaka halisi ni ngapi? Haijazidi elfu ngapi? 6,000. Kwa hiyo anasema pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo linaendelea kwa karibu miaka 6,000, karibu linafanya nini?
Linakwisha.
Karibu linakwisha, endelea.
Na hivyo mwovu
Na hivyo mwovu anazidisha nini?
juhudi zake
Juhudi zake mara ngapi?
maradufu ili kushinda kazi ya Kristo
Maradufu, ili kushinda kazi ya Kristo
anayoifanya
anaifanya kwa niaba ya nani?
ya mwanadamu
Ya mwanadamu. Someni sasa sentensi zinazofuata kwa makini na kwa utulivu. Anafanya nini?
na kukaza
Na kukaza watu katika nini?
mitego, kuwashikilia
Kuwashikilia watu katika giza na kufanya nini?
na kutotubu
Na kutotubu mpaka nini?
mpaka upatanisho unaisha
Unafanya nini? Na huku hakuna dhabihu nyingine tena kwa ajili ya nini?
ya dhambi
Ya dhambi. Ndilo lengo analotafuta kufanya nini?
kuitimiza.
Nataka nikwambie, shetani anachokitafuta ni wewe uendelee kutenda dhambi. Yaani anakwambia tu, utatubu kuna siku, endelea tu kushabikia mamipira, endelea tu kushabikia, endelea kucheza mpira, ipo siku tu utaacha. Watu wanaambiwa hivyo, wanaendelea tu kwamba kuna siku itafikia tu utaacha. No. Unapojua hiki ni dhambi, inatakiwa ufanye nini?
Uache.
Wakorinto wa pili 6:2. Hivi kwamba ukijua dhambi ni hiki ni dhambi, unasubiri kuacha au unasubiri kesho ukaache? Wakorinto wa pili 6:2 anasemaje? Twende haraka haraka tunapoenda kumalizia.
Kwa maana
Wote tumefika? Jamani, tufungue haraka haraka. Wakorinto wa pili 6:2. Wote tumefika? Haya, anasemaje? Kwa maana asema, wakati uliokubalika, nalikusikia, siku ya wokovu, nalikusaidia, tazama wakati uliokubalika ni kesho, ni kesho kutwa, ni sasa. Yaani ukijua leo kucheza mpira ni dhambi, achana nao. Ukijua leo kwamba kutotunza sabato ni dhambi, wewe unaenda siku ya Jumapili, unajua ndio siku ya saba. Umejua leo ni siku ya saba, ni Jumamosi, acha kwenda kusali Jumapili. Umejua leo siku ya saba ni Jumamosi, acha kwenda Ijumaa, acha kwenda Jumatano, sijui Juma ngapi. Anza leo kuitunza sabato ya Mungu, siku ya saba, Juma ngapi? Jumamosi. Leo ndio inajulikana hivyo. Umejua kwamba natakiwa niachane na vyakula vibovu, Unajua hapa napakazia sana kwa sababu wapendwa, napakazia mno. Yaani kwenye chakula huwa narudi rudi hapa pia. Napakazia kwa sababu wapendwa, akili. Yaani tukipaelewa hapo akili zitaelewa. Na kuna mmoja kwa sababu ya kurudia rudia hivi atafanya nini? Ataacha na ataokolewa. Na namshukuru Mungu wengi wamezidi kuokolewa hata katika mitandao ya jamii. Wengi wanazidi kubarikiwa na wanasema amina, amina. Na wanazidi kubarikiwa, wanasema mtu wa Baba, tunabarikiwa na tunaendelea kufanya matengenezo. Nataka niwaambie mpendwa, unanisikiliza popote pale uko katika mitandao na kuombea na nitazidi kukuombea, endelea kufanya nini? Matengenezo. Mlioko hapa pia mnaofanya matengenezo, nazidi kuwaombea. Endeleeni kufanya matengenezo, Mungu awabariki. Mtatishwa sana. Mtatishwa, watu watakuja wawaambie kwamba unajua wewe bado ni mtoto mdogo, mara wewe bado sijui ni nini, mara chakula hiki sijui ni cha watu wazima. Yaani wakati mwingine tunatumia mafungu vibaya. Kwa hiyo unakuta watu hawafanyi matengenezo, wanaambiwa unajua hiki chakula sio cha watu ambao hawajakuwa katika imani. Lakini sasa swali, ukimuuliza mtu, unajua wengi wanafikiri mtu anapobatizwa leo eti ndio amejua kweli hapo. Yaani mtu mpaka kubatizwa maana yake ameamini, si ndio? Huenda hata amesikiliza kweli kukuzidi uliyemo ndani ya nini?
Kanisa.
Nimekutana na watu wamebatizwa jana tu, lakini ananiambia mtumishi, nimejifunza habari fulani mpaka na mimi nashangaa. Aha, kumbe kuna watu wanajua kweli nyingi kuliko wewe hata unayekuja kanisani kila nini siku. Kuna watu bado wanajifunza haya masomo, ila bado tu wanatuangalia wasabato tunayoishi. Nisikilizeni niwaambie, yaani kuna watu injili ya kisabato wanaishi huko majumbani, ila wapo tu wanatutazama tunaoitunza sabato, hivi tunaenda leo kweli au tunafanya usanii? Na wakati mwingine tunawarudisha nyuma wanapoona tunafanya nini? Usanii. Ndio wanaona sasa hawa wanaosema kusuka ni dhambi, ona wenyewe ndio wanasuka. Sasa wanakuwa wanaona hawa kumbe wanafanya usanii. Hawa ndio wanaosema kwamba tunatakiwa tufanye matengenezo, wanamkuta yeye mwenyewe ndio yuko anakimbilia minofu huko inayogawiwa kwenye harusi. Hawa ndio wanaosema hatuimbi tunacheza, sisi hatuimbi tunacheza. Anashangaa namuona tena anaimba anacheza huko kwenye harusi. Ndio ni siku yetu, wanajirusharusha kwenye harusi, wanasherehekea, wanarusha. Hawa watu wanahuzunika sana. Lakini nataka nikwambie, hata kama umeshahuzunishwa na kuona mtu anaishi maisha ambayo haishi kama vile injili yake inamwelekeza, usikate tamaa. Wewe endelea kuishi nini? Kweli, usikatishwe tamaa. Yaani maana yake uanze tena somo lingine kumwelekeza kwamba namna gani shetani anafanya wasanii wa sababu wa usanii ili kuwarudisha wengine nyuma. Kwa hiyo mojawapo ya madanganyo ya shetani ni kuwaita watu ambao hawajaongoka kamili na kuwafanya waikatae kweli na kuiwekea vikwazo ili wengine wasiweze kufanya nini? Kumuona Kristo katika maisha yao. Mmeona hicho kitu? Huna wenyewe ni mtego wa nani? Wa shetani. Mungu atusaidie tubadilike. Na waombeni wapendwa, hatutaokolewa kama tusipoachana na mpira. Andika yote hayo. Andika, andika kaone, andika. Hatutaokolewa kama tusipoachana na mipira. Mipira ni mbinu ya shetani. Hatutaokolewa kama tusipoachana na masuala ya movie. Hatutaokolewa kama tusipoachana na masuala ya vichekesho. Sisi kila siku ni vichekesho tu. Tunatafuta vichekesho vya wasanii. Hatutaokolewa kama tusipo na masuala yote ya maigizo, mapenzi, masuala ya mapenzi. Vijana leo ndio tunaingia kwenye majumba hayo, tunaingia huko kusikiliza miziki ya mapenzi. Miziki yote ya mapenzi kama iko kwenye simu yako, jua hautaokolewa. Hata unayenisikiliza katika mitandao ya kijamii, kama una simu yako ina miziki ya mapenzi, ina movie, ina vichekesho, hautaokolewa. Ni saa ya kumwomba Mungu kufuta vyote hivyo, maana vinakuendesha kwenda kutokuokolewa. Kwa hiyo kama umejaza kwenye simu yako picha mbovu, picha za uchi, Ndio vijana wengi zimejaa kwenye simu zao. Hatutaokolewa tukiwa nayo tumeyajaza kwenye simu zetu. Na wakati fulani tunaenda kuangalia picha mbaya za uchi, na picha nyingi za mapenzi wapendwa, zinatufundisha tu tuendelee kufanya hivyo mpaka mlango wa rehema unafungwa. Hapa tumesoma watu bila kufanya nini? Kutubu. Yaani maana yake Yesu akija leo pap, japo tunaosoma unabii hatusemi kwamba Yesu anaweza akaja leo pap, kwa sababu tuna matukio ambayo yametuelekeza. Sijui tunaelewana? Yaani kwa watu wa Mungu watakaoendelea kusoma yaani kuja kwa Yesu watakuelewa tu vizuri. Sasa sentensi sahihi ya kutumia ni kwamba wakati wanapokufa au maisha yao yanapokoma, maana yake siku Yesu anakuja hawatafanya nini? Hawataokolewa. Kwa hiyo usikate tamaa. Vyakula Mungu alivyovikataza tusivitumie. Kujiepusha na vyakula vyote vya nyama, vyakula vyote vya sukari, kuacha vyakula vyote, chai hizi za madukani zinazotengenezwa kutumia ile chai inayolimwa, kahawa, tumbaku na vyakula vingi ambavyo vinarewesha, vyakula vilivyoungwa sana, maviungo mengi, eti tunashangilia ni pilau, kumbe na maviungo mengi yamezidishwa, yanaunguza tumbo. Vyakula vyote vya namna hiyo na vinavyofanana na hivyo, pipi, jojo, babishi
Big bone.
na nini nyingine, jojo, sijui nini, vyote, chocolate, soda, vitu gani, vyote hivyo lazima watu wa Mungu tuviweke nini?
Big bone.
Kando. Tusipoyaweka kando hatutaishinda dhambi. Wengine wanasema kwa nini hatutaishinda dhambi? Nataka nikwambie ndio vinauchochea mwili. Kama ni mwili unachochewa kuwaka kwenye tamaa za mwili. Kwa hiyo ukiwakwa tamaa za mwili, si utakuwa unawaza, unajua unaweza usiende kufanya dhambi husika, ila ukazidi tu hata kwa nini? Kwa mawazo.
Kwa kufikiri.
Kwa hiyo wengi leo tunakaa vitandani. Kitabu gani hiki?
Mika.
Tunatenda dhambi vitandani mwetu. Mika 2:1, si ndio? Hebu some Mika 2:1. Mika 2:1. Kimbia hapo haraka haraka. Kimbia hapo haraka haraka. Tumefika kitabu cha Mika.
Ndio. Mbili.
Mika 2:1. Anasemaje? Haya wote tukimbie. Mika. Amos, Yona, Mika. Mika 2:1, anasemaje? Ole wao wakusudiao mambo maovu,
Na kutenda mabaya vitandani mwao.
na kutenda mabaya vitandani. Tulia tu hapo hapo kwanza. Na kutenda mabaya vitandani mwao. Dhambi unazozitenda ukiwa peke yako. Na nataka nikwambie, ukitaka ujigundue wewe ni Mkristo au sio Mkristo, ni wakati uko chumbani mwako peke yako, huwa unafanya nini? Anza tu kutafakari, utaelewa ninachokimaanisha. Yaani ukitaka kujijua wewe ni Mkristo au ni mpagani, uko peke yako chumbani, umekaa umetulia na simu yako. Kwa wale wenye chat, wenye simu hizi za kuchat, za kusukuma tu hivi, umekaa peke yako ndani, huwa unafanya nini? Nataka nikwambie hapo ndio utajijua wewe ni Mkristo au ni mpagani. Maana unapokuwa peke yako, kumbuka uko either na shetani au na malaika wa Mungu. Full stop. Maana yake ukikataa kutenda mapenzi ya Mungu uko na shetani, mnakuwa wawili. Kwa hiyo unaanza niko peke yangu, unaanza kuangalia tu video mbaya mbaya, video za uchi, unaanza tu kusherekea, unaanza kuangalia vichekesho vichekesho, unapita pita kwenye vichekesho, unaanza kucheka, alafu unasema unaacha. Wapendwa, narudia tena, kama unataka ujijue ni Mkristo, uko peke yako, huwa unafanya nini? Ole wao wanaokusudia, wanaotenda maovu vitandani mwao wakiwa huko. Kwa hiyo vyakula hivi vinaharibu akili, zinawapa tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa kitandani umekaa peke yako na hamna mtu, unajiona unaanza kuwaza sasa mambo ya ajabu, movie za mapenzi ulizokuwa unaangalia. Hatutaokolewa. Hayo yote mpaka yaishe, tumeyafuta katika akili zetu. Wanaookolewa wote hawatakuwa na mawazo machafu. Ndiyo maana wale Tumeelewana hapo? Na sasa ndiyo maana nikaanza, ikiwa unasema una Yesu, haya yote unashindwa nini kuyafanya? Mmeona tunaposhusha uwezo wa Yesu Kristo. Yaani maana yake ukiwa na Yesu, Yesu huyu kwa nini asinisaidie kuyaacha haya? Ni kwamba hatuna imani, tupo uchi, hatuna Yesu. Kwa hiyo mchana wa leo liwe ombi letu tuwe na Yesu. Narudia tena, mchana wa leo ombi letu tuwe na nani? Na Yesu. Ukijiona hujafanya matengenezo, hauna Yesu, wala usisubiri mjadala. Neno la Mungu linasema kama uishi kweli yake, hauna Yesu. Wala usisubiri mimi nije nikuhubiri eti au mtu akuhubiri au wewe unihubiri eti, hauna Yesu. Utajijua hauna Yesu kwa sababu hauishi haya maelekezo. Full stop. Ufanyi matengenezo, huna Yesu. Uishi Mungu anavyoelekeza, huna Yesu. Utunzi Sabato, unapika siku za Sabato tu, huna Yesu. Wala usingoje kwamba una Yesu. Unasengenya wewe, huna Yesu. Hauna Yesu. Sina Yesu. Hivi tumeelewana wapendwa? Sasa leo tumuombe kweli Baba atupatie Roho wake Mtakatifu ambaye atakayetuongoza tumfahamu Yesu kweli, alafu tumpokee katika maisha yetu. Wapendwa, sijui kama tunaelewana. Tukimpata huyu Yesu, haya matengenezo hatutashindwa. Tutayafanya tena tena, tutakuwa tunangojea tu, Bwana, lipi lingine wahitaji nifanye? Yaani watakatifu wanauliza kwamba Bwana, wataka nifanye nini? Ndio hao tu watakaookolewa. Yaani mpaka sasa hivi wanajiuliza, Bwana, ni wapi je naishi kinyume na maelekezo yako? Kwa hiyo hata roho ya unabii, wanaposoma roho ya unabii au Biblia, anatafuta wapi Mungu umeelekeza sijapafanya. Yaani unaposoma roho ya unabii, umechukua pambano kuu, ujue kwamba unaenda kupata mambo ambayo hujawahi kuyafanya ili uyafanye nini? Uyafanye. Sijui tunaelewana? Sio tu kusoma ili tu, yaani unasoma yakisha kubadilisha ndio unaenda kuwapatia na Huwezi ukahubiri kitu ambacho wewe mwenyewe haukiishi.
wengine.
Na ndio biashara zinaendelea leo, watu wanahubiri kile ambacho hata wao wafanye nini? Tunaenda kumwomba Mungu. Wewe unayetufuatilia mtandaoni, tunaomba uwe pamoja na sisi tunapoenda kwenye maombi. Sehemu yoyote ile ambayo uko, tunaomba uwe pamoja nasi. Tuzidi kuombeana, tuyaache yote haya, maana tusipoyaacha hatutaokolewa. Basi tuweze kupiga magoti kama kuna nafasi, tuweze kuomba. Unapoomba kimoyomoyo, mwambie Mungu akusaidie, nimwambie Mungu anisaidie. Uachane, niachane na dhambi fulani. Itaje kwa jina. Usipoitaja kwa jina, Mungu hata jibu wala hata sikia maombi. Anachohitaji mueleze dhambi yako, nimweleze dhambi yako aweze kutusamehe, na tuanze maisha mapya leo, sio kesho, leo, maana hatujui hata dakika mbili zilizoko mbele yetu. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa nuru ya pekee na ya thamani kubwa ambayo umeendelea kutujalia. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu unatamani sana dhambi ikakome katika maisha yetu. Asante kwa sababu unatamani sana siku moja unapokuja tuweze kuwa tumejiandaa. Asante kwa sababu unatamani sana sisi tuweze kuishi maisha matakatifu. Asante kwa nuru ya thamani hii uliyotupatia Baba yetu. Na lengo lako sio kwamba unataka utukomoe, hapana. Shetani ameleta mawazo mabovu akilini mwetu. Shetani ameleta mawazo ya kipagani akilini mwetu. Anatudanganya danganya kwamba eti haya mawazo au matendo haya ni ya kutukomoa. Na ndiyo yalikuwa mawazo yake tokea mwanzo. Alianza kutangaza sheria yako kwamba eti ilikuwa inawakandamiza. Na leo ametangaza kwa watu, anawaambia eti kufanya matengenezo ni utumwa. Oh, Baba yetu, mbona tunadanganywa kiasi hiki? Tunaomba utusaidie. Shetani ametufunga, tunaomba utufungulie Baba yetu. Na leo mchana wa leo umeruhusu nuru hii itufungue akili zetu, tuone madanganyo ya shetani na kuweza kuyapinga. Na ndilo tu nalokusudia na kusubiria ni kwamba dhambi ikakome katika maisha yetu. Baba yetu, tunakiri, tunakuja kwako, tunaomba utusamehe. Tumetenda sana dhambi za kupenda anasa, kupenda movie, tumependa mipira, tumependa tamthilia, tumependa vichekesho, tumependa video za uchi, tumependa kusengenya wenzetu, tumependa kukataa roho ya unabii, tumependa kukataa Biblia yenyewe. Tunakiri mchana wa leo, tunaomba ukatusamehe, ukatusafishe, tukaweze kuishi maelekezo yako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu unaenda kutusafisha, na asante kwa sababu umeshatusafisha, maana tu tumeamini kupitia jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi na amebarikiwa na amebadilishwa kupitia neno lako, kupitia tu sauti ya chaneli hii. Mbariki zaidi na zaidi anapoendelea kutafuta na kuielewa nuru hii. Endelea kumbariki popote alipo. Siku moja tuandae sote Baba yetu tukakutane Yesu mara ya pili anaporudi. Kuwa pamoja na watoto hao walioko hapa, wanahitaji sana kuishi maisha yako. Tunaomba ukae pamoja nao, kuwa pamoja nasi sote. Ni furaha iliyoje tukikutana mbinguni tukiimba hosana. Oh, tunaomba ukae pamoja nasi, kuwa pamoja nasi tokea mwanzo hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.